Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
As I told you, sisi watoto wa Mzee Boy, I was just kidding. Lakini me and Burna Boy tumekuwa na good chemistry, and Burna Boy for me is like my family. Ni mtu ambaye namuadmire, lakini pia ni mtu ambaye is real G. So chochote kinaweza katokea. As I told you, naachia albamu yangu on February, which is Afro East. Trust me, inaenda kuwa albamu ambayo
Itakuwa katika history. And the reason why nafanya hii album ni kama ku connect East African music and West African music. Itakuwa ni more collaborations kuliko single zangu mimi mwenyewe za peke yangu, kwa sababu unachojaribu kufanya ni kuona tunawezaje kuwakutanisha wasanii wa East Africa na wasanii wa West Africa, Jamaica na America pia kwa pamoja katika album moja. So inaenda kuwa album tofauti, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu naamini records ambazo ziko ndani watu wazipenda. Kuna wasanii wengi sana. Trust me, ni album ambayo itakuwa na wasanii wengi kuliko yoyote ambayo imewahi kutokea Tanzania. So I'm proud of my team, I'm proud of myself. Tumekuwa tukiwork so hard mpaka sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kabisa kufanya mixing pamoja na mastering, lakini kama nilivyokuambia kwamba Burna ni kama familia, so familia yangu yote, wasanii wote ambao nahisi kabisa kwamba huyu yuko close na Harmonize atakuwepo katika albamu yangu. Kwa sababu gani? Sio kwamba siwezi kufanya album mimi mwenyewe, na kuweza, na zitakuwepo albamu ambazo sitomshirikisha mtu yoyote, lakini kwa sababu hii ni albamu yangu ya kwanza, very very special, nitahakikisha kwamba familia yangu yote inahusika. Yani kama okay, naweza nikasema ni kama siku ya harusi yako ukiwa unaoa, lazima rafiki, bro, mjomba, shangazi wote wafanye nini, wawepo. So this album is too special, that's why I'm bringing everyone on the same block.
Sawa, hapo hapo kwenye Burna Boy inasemekana kwamba kuna video mtashuti hivi karibuni na Burna atakuja Bongo na utamtembeza kidogo hata kwenye Bongo Tube.
Sasa hiyo ni siri kwa sababu Burna Boy ni mfanyabiashara. Hata mimi leo nikitoka hapa nikienda Kenya, Kenya ni sehemu yangu ya biashara, au Burundi sehemu yangu ya biashara, au Mwanza sehemu yangu ya biashara. So sasa nikasema naenda Mwanza sio kibiashara nikatangaza, kwa sababu inakuwa sio nzuri, kwa sababu naweza nikaenda nikaenjoy, lakini nikawa tu ni private, watu sijui kama nipo, lakini nikitangaza kidogo kibiashara inakuwa sio nzuri. So of course tuko katika plan za kushoot videos na sio moja, kwa sababu mimi na Burna Boy hatuna nyimbo moja, tuna nyimbo tofauti tofauti. As I told you, it's my family. So far kuna nyimbo kama nne ambazo mimi na Burna Boy tumefanya. So those are the things.
Okay, of course pale tukizungumzia album ya Afro the East, umezungumza kuna watu wengi ambao wanashiriki collab na vitu kama hivyo.
Afro East. Yeah.
Vipi kuhusiana na Alikiba Kibongo Bongo?
Well, nakwambia kitu kimoja, mimi ni msanii bro. Naweza kufanya collab na msanii yote kabisa. Mimi I don't have any problem. That's why I say Konde Boy for everybody. Yes, sababu naamini kitu pekee ambacho kinafanya muziki wa West Africa unafika mbali sana ni ushirikiano bro. Na tunatakiwa tutambue kwamba msanii kufanya vizuri ni bahati tu. Unaweza ukaja ukafanya vizuri mwaka huu, mwakani mwenzio akafanya vizuri, mwaka kesho mwenzio akafanya vizuri. Hivyo ni vitu vya kawaida as long as kwamba brand yako iko pale, hakikisha tu kwamba brand yako haidamagiki. So
wenzetu, kwa mfano, mkupe mfano mdogo tu, mwaka 2016 Nigeria, msanii bora ambaye alikuwa anafanya vizuri alikuwa ni Tekno. Davido yuko pale, Wizkid yuko pale, wasanii wengine wako pale, lakini Tekno akafanya vizuri sana. Mwaka 2017 Kizz Daniel akafanya vizuri sana. Lakini kufika mwaka 2018 Burna Boy akafanya vizuri mpaka 2019. So wenzetu wanashirikiana sana, lakini katika shows za Burna Boy unaona kina Davido, kina Wizkid wana show up. So wenzetu wanashirikiana sana, wanafanya kazi kwa bidii. So naamini kabisa silaha pekee ambayo itafanya muziki wetu ufike mbali ni kushirikiana wasanii kwa wasanii. Ndio maana kama umekuwa ukichunguza hapa kati, najaribu kuchange huo mtazamo na kushiriki katika kazi za wasanii wenzangu tofauti tofauti, kuwa karibu na wasanii wenzangu tofauti tofauti, kwa sababu mimi naamini najifunza kupitia watu ambao wamenitangulia, lakini hata watu ambao wamenikuta. Sio tu kwa sababu eti wewe mimi nimeanza basi okay, leo aje mtu lese mtu kama Whozu ambaye ametoka mwaka juzi au mwaka jana nimuone kama you're nothing. No, najifunza vitu kupitia yeye pia, kwa sababu yeye ametoka, anaweza kaja na vision mpya ambayo mimi ikanisaidia. So tukifanya kazi kwa pamoja, tukishirikiana, industry yetu itafika mbali sana. Alafu tutambue tu kwamba sisi East Africa tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, kwa sababu sisi tuna nchi kama 6 au 7 ambazo zinazungumza lugha moja tu ya Kiswahili. So In that point kwamba ukienda popote, iwe London, iwe Europe, iwe wapi, lazima sisi tunakuwa na crowd kubwa kuliko Nigeria au Ghana, kwa sababu wao wanazungumza lugha tofauti tofauti, lakini sisi tuna nchi saba ambazo zinazungumza lugha hii moja. Lakini naamini kitu pekee ambacho kinatufanya tusifikie malengo yetu au matarajio yetu ni kuto kushirikiana kufanya kazi kwa bidii. So tukishirikiana kila kitu kinawezekana. Lakini pia niwape pole kidogo, maana hali ya mvua hii bwana si nzuri. Mfano mdogo tu, jana mida ya saa 8 nilikuwa naelekea studio, tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale, kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki. Sasa utelezi, mvua, akadondoka pale, jamaa mmoja akawa amevunjika mguu. Alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale akawa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. So mimi nilikuwa naelekea studio, niko na kina Chopa, ikabidi tusimame. Tukampakiza kwenye gari, mimi nikavunjika kabisa, mguu umevunjika kabisa. Tukampeleka pale hospitali ya hapa panaitwaje pale hospitali pale karibu na Sinza hapa Palestina pale. So tukampeleka pale akapata huduma ya kwanza, nadhani ya kuchelewa sana, mida ya saa 9 akapelekwa Muhimbili. So ikabidi niamke asubuhi kwenda kulipia gharama za matibabu. Hicho ndio kitufanya kidogo hata kikao chetu kichelewe. So tujitahidi madereva tukiwa tunarudi majumbani tuwe makini sana, hasa katika kipindi cha mvua na utelezi. Sambamba na hilo ni shukuru management nzima ya Sayona Twist kwa kuamsha mapema, kwa sababu mida kama hii ni muda wa kupumzika, lakini nimeacha kupumzika nikasema okay, tuna kitu kikubwa ambacho Watanzania lazima wakijue. Tuko hapa, mimi nashukuru sana. Lakini sambamba na hilo niwashukuru kwa kufikiria na kunichagua kijana wa Kitanzania kwamba Harmonize unaweza kuwa motivation, ukawa motivate watu kuipenda Sayona Twist, ukamotivate watu kuipenda bidhaa iliyo bora. Kiukweli wasanii ni wengi sana na wengi tunafanya vizuri, lakini mkafikiria Harmonize, kiukweli mimi nimefarijika na imenifanya nione kwamba jitihada zangu na jitihada za Watanzania wanaosupport zinafikia malengo au zinaanza kuona nuru, mwangaza wa malengo yetu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha Watanzania na wote ambao wanatizama sasa hivi rasmi kabisa. Huenda mwingine ndo anawasha TV yake sasa hivi, huenda mwingine ndo anaona hii habari anaanza kusoma sasa hivi, hajui kilichointroduciwa mwanzo. Lakini nichukue nafasi hii kuambia tu kuanzia leo Harmonize ni brand ambassador wa Sayona Twist. Makofi tafadhali, sio kitu kidogo. Sambamba na hilo ningependa kusema kwamba mara nyingi bidhaa nyingi zikiwa zinalonjiwa au zikiwa zinatafutwa brand ambassador, wanamtafuta tu brand ambassador, anaenda kufanya photoshoot. Kama ni embe basi atashikilia embe, picha zitaenda mjini. Lakini kwa Twist imekuwa tofauti kidogo. Waliniita tukakaa mezani, wakatuambia hii ndio chupa yetu mpya, tunataka uje na vision yako wewe, vision yako ipoje? Tunataka kitu ambacho Watanzania au vijana wenzako na watu wazima wanaokusupport watapenda. Hebu wewe njoo na idea. So tukakaa as team tukaanza kufikiria chupa iweje. Mimi nikatoa suggestion kwamba chupa nyingi za vinywaji zinakuwa kubwa. So unajua ikiwa kubwa bwana, kinywaji ni cha kila mtu, so kuna comfortability fulani unapungua. So nikaja na idea tutengeneze chupa yenye milimita 300 na yenye milimita 400. So hii iko very comfortable, unaweza kuishika, mtoto anaenda shule ukamwekea kwenye begi yake tu na visambusa, mambo yakaendelea mbele. Lakini pia hata ukifika sasa, unajua tunaonaga watu wengi sana, mtu anaweza kaagiza soda akafungua akanywa ikafika nusu afu ikabaki. Sio kitu kibaya, lakini mimi nadhani tunaweza kutengeneza chupa ambayo ni comfortable kama ilivyo ya Twist, mtu akanywa na akamaliza mpaka akatamani nyingine, kwa sababu bana, wanasemaga chakula ni chakula, lakini pia chakula ni uchafu. Umeona sasa, kwa nini tuufuge uchafu? So chupa ya Twist ni very comfortable, huwezi kunywa ukabakisha, na naamini kabisa ukinywa lazima utaagiza nyingine. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi, Twist ni product ya nyumbani Tanzania. Kwa kuwa mimi ni mzalendo na nimepata nafasi ya kipekee, niko hapa mbele kuwakilisha vijana wenzangu wote ambao wananisikiliza kwamba Twist ndio product ya nyumbani, Twist ndio product ya kizalendo. Ina maana unaponunua Twist moja hivi kwa shilingi 500 ukanywa, tambua kwamba direct umechangia uchumi wa nchi ambao rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kila kukicha anapigana halali usiku wa manane kujitoa kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, na maendeleo yanasababishwa na wewe. Unaponunua chupa moja ya Twist, basi tambua kwamba umechangia maendeleo, kwa sababu hii ni product ya nyumbani, inatengenezwa hapa hapa nyumbani na wamiliki ni Watanzania na viwanda vipo Tanzania. So ukinunua Twist umechangia maendeleo ya nchi. Kiukweli nimejisikia very proud kwa kuona kwamba nimekuwa part of watakayechukua hii brand ya Twist kuifanya iwe namba moja soda hapa nyumbani Tanzania. Tuseme inawezekana. Kwa sauti ya juu basi, inawezekana.
Inawezekana.
Sambamba na hilo, Twist kiukweli naweza nikasema direct ishakuwa ni familia yangu, na I'm happy to say that ni familia. Yani ukimention Twist basi umemention Konde Gang, Konde Music Worldwide. Twist ni soda ya wanajeshi wote, na hii ni oda kutoka jeshini kwa kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 3, kinywaji ni kimoja tu, Twist, hatunywi soda nyingine. Hii ni oda kutoka jeshini, na mimi nazungumza hapa ni amiri jeshi mkuu. Ninayo furaha kufanya kazi na timu ambayo of course tuna passion ya kuhakikisha kwamba hii ni brand nzuri, Watanzania lazima waipate, lakini pia hata distributors wetu wako tayari. Yani Twist itakuwa sio kinywaji ambacho unaweza ukafika dukani ukauliza hivi kipo? Hapana. Twist kuanzia leo inakuwa ni lifestyle, kila chochoro, kila kona, kila mgahawa, kila grocery, kila restaurant lazima ukute Twist pale, na za baridi, za moto. Na uzuri ni kwamba tuko na flavors tofauti tofauti. Kutakuwa na ginger, kuna passion, kuna orange, kuna pineapple. So wewe utakuwa unajichagulia tu kwamba unataka ipi, lakini my favorite ni passion. Mzee, ukionja huu mtambo hautoki, umenasa. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kwa sababu hata unajua zile katika kushoot matangazo, unashoot kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukipiga mahesabu umekunywa ngapi, unajikuta umekunywa hata 50 zinafika. Maana chupa yenyewe ni nyepesi, kwa ukishika hivi tu mzee, imeisha, unapokuwa unachukua nyingine. Kwa I'm very happy na naamini kabisa distributors wako vizuri kuhakikisha kwamba kila sehemu product yetu inafika. Lakini pia kama alivyozungumza Mheshimiwa MD hapa kwamba ilishiriki katika utengenezaji, kudesign chupa, lakini pia nilipoambia tu kwamba nataka uwe brand ambassador wa Twist, sikutaka tu kusema kwamba okay niko tayari. Tukaenda kwanza kiwandani nijiridhishe inatengenezwaje, ubora uko vipi, package. Baada ya kudesign chupa nikataka kujiridhisha hivyo vitu vyote na viwanda viko wapi na wapi. Je, tukitangaza mzigo utakuwa unaweza kweli kuwafikia watu? Maana ukatangaza Twist alafu watu wakawa wanaenda madukani kutafuta Twist hawazipati, wanarudi kwenye Instagram pale comment, Twist yenyewe bwana, ushaelewa. So ikabidi nijiridhishe kwanza kwamba je, mzigo upo na unatengenezwa kwa haraka upasavyo na utawafikia Watanzania wote mikoa yote. So nikajiridhisha viwanda vipo imara na wafanyakazi wako tayari, na tukaenda viwandani. Kwa bahati nzuri tukakagua ubora, usafi, utengenezaji. Umeona bwana. So nilikuwa kama waziri wa viwanda. Lakini ni katika kuhakikisha tu kwamba tuna present product ambayo iko bora kwa Watanzania wote, kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania na ninachokifanya hapa ni kuchochea chachu ya uchumi wetu wa Tanzania. Kikweli I'm very proud, naamini hata nyinyi waandishi wa habari na wote ambao wanatizama sasa hivi hapa mko proud kuona product ya Tanzania inashikiliwa na kwenda kuwa product namba moja Tanzania. Naamini mimi peke yangu siwezi kuifanya Twist iwe product namba moja bila waandishi wa habari, bila wanywaji, bila Watanzania ambao watachagua Twist kuwa number one product. So kwa pamoja we can take this brand to another level. So nawashukuru sana, lakini pia kingine, Twist bana, hatutoishia hapa tu, tutakuja na tour ambayo tutahakikisha kwamba kila mkoa tunafanya launch na kukusanya maelfu kama si mamilioni ya Watanzania, kuwaambia kwamba kinywaji chetu namba moja, kuwakumbusha, maana wanajua kwamba kinywaji namba moja ni Twist, lakini kuwakumbusha tu kwamba kinywaji chetu namba moja ni Twist.